Kwa jina langu naitwa Abigail Leonard. Tulifikia humu Kaliua tukawa tunafanya kazi, tukapata kazi mgawani, tukawa tunalipwa 2000. Baadaye akaja kuna mtu anafanya kazi sijui serikalini anaitwa Boni, akawa ametutafuta akasema hivi atupeleke kwa mkuu wa wilaya. Ametupeleka mkuu wa wilaya, amesema hivi tuendelee na masomo, tukasema hapana kwa sababu tumeacha zamani. Akawa amesema atupeleke shule ya VETA. Shule ya VETA tulivyoambiwa, mimi kwa binafsi yangu nimejisikia faraja na nimefurahi sana, sina cha kumlipa. Mungu tu ambariki.
Pia naitwa Rashidi Salum Mageta, na nimeweza kufaulu na kupangiwa katika shule ya Matai Secondary School iliyopo Rukwa, Sumbawanga, ila kwa ukosekano wa vifaa au gharama ya kuweza kuandaa mpaka kufika shule kule nilikosa. Kwa hiyo ikanigharimu shule nishindwe kwenda. Kwa hiyo hapa nimekutana na DC ndio ameweza kuniahidi kwamba atanisaidia mpaka kufika shule na kutimiza gharama ya vitu vyote.
Naitwa Anastasia Leonard. Nilikuwa nafanya kazi saluni, nikaonana na mkuu akaniambia nimepokea, nataka niende VETA. Nashukuru, nataka niendelee na kusoma. Namshukuru mkuu.
Kulikuwa na operation hii ya kuwaondoa watoto katika utumikishwaji ambayo ilikuwa ikiongozwa na mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na mkurugenzi. Kwa tumeweza kubaini baadhi ya watoto kwamba wanatumikishwa kutokana na hali ngumu za maisha ya familia zao, lakini pia wengine ni migogoro ya ndoa pale wazazi wanapokuwa wametengana. Kisheria, mtu anayemwajiri mtoto mdogo anatakiwa ashtakiwe, lakini kwa hawa tumekuta ni watofauti kutokana na nature ya walivyowapokea. Waliwapokea kwa maana tu ya kuweza kuwaretain. Hao wawili wametoka wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma. Wao wamekubali kurudi kuendelea na shule kwa sababu huyu mmoja amefaulu kuendelea kidato cha kwanza mwaka 2023. Hivyo mkuu wa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Paul Chacha amekubali kabisa kugharamia gharama zao na tayari ameshawapa, lakini pia kuniagiza mimi nikawakabidhi hao watoto kwenye uongozi wa wilaya ya Uvinza. Nitapokelewa na afisa ustawi wa jamii na baadaye tutakwenda kwa mkuu wa wilaya ya Uvinza ili kuhakikisha kwamba huyu mtoto anarudi shule. Kwa hawa ambao ni wa wilaya ya Kaliua, hawa watoto wa kike wao watapelekwa VETA pale mwaka wa masomo utakapoanza. Wamekubali kwenda kujifunza cherehani na watakaporudi, kama halmashauri itawapa vitendea kazi ambavyo ni vyerehani na pesa kwa ajili ya kuanzia ushonaji na eneo la kushonea watapewa.